Habari ya asubuhi Tanzania, ni matumaini yangu mzima mwenye afya njema kabisa popote pale ulipo. Leo ni siku nyingine njema ya Jumatatu ya Machi 18 ya mwaka 2019. Nami nina furaha kukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kwa ajili hiyo. Jina langu ni Janet Mesomapya, karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikumbushe tu ndani ya siku 6 zijazo, Lindi itasema. Itasema nini? Tutaendelea kujulisha kupitia website zetu, YouTube channel yetu pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Endelea kwa karibu na kurasa hizo ili kujua nini kinaendelea. Naanza na gazeti la HabariLeo ambalo habari yake kubwa inasema Kila RC aanzishe soko la madini. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni habari ambayo tutaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni bandari ya Tanga kupokea meli kubwa. Ni habari nyingine kubwa kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo kwa leo, na inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Nasari amwangukia spika amrejeshe bungeni. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye ukurasa wa michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema ushindi wa Watanzania. Haya yamesemwa na kocha Patrick Aussems. Lakini habari nyingine ni Cannavaro asema mbio za ubingwa bado sana. Pia imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na kocha Pamba awapongeza wachezaji ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 21, huku ndoa ya pilipili ya Iva ni habari ambayo pia inapatikana kwenye ukurasa wa 21. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni huu kama unavyoona, hizi ndio habari ambazo ndio kusomea hapa. Zote hizi utazipata kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo pamoja na burudani. Habari zote hizi pia utazipata ukipata nakala ya gazeti hili kwa siku hii ya leo. Nikiemea gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema waziri mkuu azindua soko la dhahabu Geita. Utasoma kwa undani kabisa kuhusiana na habari hii kwenye gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni mbuga 5 zilizopandishwa hadhi kuanza kutangazwa. Ni mpango wa serikali huo, utasoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Na Mjerumani Mwingereza matatani, mahakama ya agiza wakamatwe. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo pamoja na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma, kocha wa Simba atoboa siri ya ushindi. Lakini pia habari nyingine ni Yanga bado ina matumaini kuchukua kombe la ligi kuu. Na Watanzania wahamasishwa mchezo wa karate, pia inapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma, huku uwanja mpya Dodoma kuwa wa kipekee Afrika. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kama unavyoona hapa, huu ni ukurasa wa mbele. Habari hizi zote nimezisoma hapa, lakini zipo nyingine nyingi kwenye kurasa zake za ndani. Na huu ni ukurasa wa nyuma, ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani. Pia utazisoma ukipata nakala ya gazeti hili. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utahabarika kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kukuhabarisha kupitia website zetu za Daily News pamoja na HabariLeo, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo, ili upate video zote ambazo tunaziweka kwa saa 24, lakini pia kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi muda huu. Jina langu ni Janet Mesomapya. Wiki njema kwako.